Tumefika katika kisiwa cha Ukerewe hapa mkoa wa Mwanza. Lengo na dhumuni ni kufuatilia ni kitu gani ambacho Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi CCM inakifanya, na ikumbukwe kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kimekuwa na mambo mengi ya kufanya katika mwezi huu wa kwanza, likiwemo swala kuu kubwa la kumchagua na kumteua atayegombea nafasi ya urais 2025. Lakini sio hivyo tu, tumeona Chama cha Mapinduzi kimemteua na kumchagua na kumpitisha makamu mwenyekiti CCM Bara Bwana Stefano Wasira. Tunaona aliyekuwa katibu na mpaka sasa ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi ndiye atayekuwa mgombea mwenza 2025. Sasa kama Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ukerewe pamoja na vijana, ni kitu gani ambacho nyinyi kilichowashawishi kufanya kitu kama hiki na ni kwa nini mmefanya? Tuanze kwa majina.
Kwa majina naitwa Maximilian Deogratias Mabele, ndiye mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ukerewe.
Ni kitu gani ambacho kimekusababisha ufanye kitu ambacho ulichokifanya leo kwa vijana wa chuo cha ualimu hapa?
Moja kabisa ni wajibu wetu, lakini pili ni haki yetu ya msingi, lakini tatu ni mojawapo ya jukumu letu la kikanuni, lakini nne tunaona ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya, akisimamia serikali yetu katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata maendeleo. Lakini ikumbukwe vile vile kwamba mimi ni zao la chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, kampasi ya Kivukoni pale. Wakati tupo chuo, ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya kile chuo alikuwa ni mzee wangu Wasira. Kwa hiyo alivyopata nafasi ya kuaminiwa na mkutano mkuu baada ya kupendekezwa na kamati kuu na kupitishwa na mkutano mkuu, niliona ni wakati sahihi kwa sababu namjua uwezo wake. Kipindi nipo chuo pale nilikuwa nafuatilia historia yake, unaona, nilikuwa naona uwezo wake, nikaona sasa ni wakati sahihi ambapo chama kimepata mtu sahihi. Kwa hiyo kama naona kama chama kimepata mtu sahihi, ni vema nikarudi nikaja nikawaeleza na vijana wenzangu kwamba huyu mtu ni sahihi na chama kimepata mtu sahihi na kipo katika sehemu sahihi.
Umemzungumzia Bwana Stefano Wasira. Itambulike kwamba vyama vya upinzani navyo sasa vimejipanga kisawasawa katika kuelekea uchaguzi 2025, na lengo la chama chochote kile ni kushika dola, na hiyo ni kanuni, ni sheria. Lakini tunaona Bwana Tundu Lissu juzi wamefanya uchaguzi wa kumchagua kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Tufahamu kwamba Bwana Tundu Lissu ni mashuhuri kwenye majukwaa, na tufahamu kwamba Mheshimiwa Rais ni mtendaji mpaka pale ambapo kiapo chake kingine kinapokuja. Naweza nikasema sio mwanasiasa. Mwanasiasa ambaye ataweza kupambana na Bwana Tundu Lissu ifahamike kwamba ni makamu mwenyekiti wa chama na ndiyo msimamizi mkuu. Je, wewe kama mwenyekiti wa vijana wilaya ya Ukerewe unahisi Bwana Stefano Wasira ataweza kupambana na Bwana Tundu Lissu?
Bwana Stefano Wasira mzee wangu yule ana uwezo mkubwa sana. Ukiangalia moja, haogopi kutoka wazi kukitetea Chama cha Mapinduzi, kutetea ajenda za Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile tumekuwa tukimuona katika midahalo mingi sana, aidha za chama au za kiserikali, unaona, akikitetea Chama cha Mapinduzi, akikisemea Chama cha Mapinduzi. Lakini sioni uwezo wa Tundu Lissu kumkabili au kumshinda au kumlinganisha au kumfananisha na Bwana Wasira. Kwa sababu ifahamike wazi kwamba hata wanachadema wenyewe wanasema kwamba Tundu Lissu ni mlopokaji. Sasa mtu mlopokaji hana hoja, na ukiangalia shabaha ya Bwana Wasira, yeye anajibu hoja, anakuja na fakti, unaona. Sasa mtu ambaye anakuja na fakti ana hoja, amefanya utafiti, anajua anachokiongea, lakini Tundu Lissu ni mlopokaji tu. Kwa hiyo kama ni mlopokaji, huwezi ukamshindanisha na Wasira wala kumlinganisha hata kidogo.
Rais Samia Suluhu Hassan Nikisema nimuelezee nitamuelezea kwa mengi. Miradi mingi imetajwa hapa, lakini mimi nitamkumbuka zaidi kwenye hili jambo la maridhiano. Sio maridhiano tu, kuna kitu kimoja kinaitwa resilience. Resilience, ustamilivu. Rais Samia Suluhu Hassan, yule mama ni mstamilivu. Ameruhusu vyombo vya habari mbalimbali, amefungulia online TV zilizokuwa zimefungwa, lakini pia ameweka uhuru wa vyombo vyote vya habari na waandishi wa habari. Waandishi oye! Na ndio maana leo unaona hapa waandishi wa habari wako hapa kurusha taarifa, na watakuwa huru kurusha taarifa za vyama vyovyote vya siasa katika nchi hii. Nani kama Samia? Kwa hiyo huyu mama kuonyesha ustamilivu wa kisiasa, ameruhusu vyombo vyote kuzungumza vitakavyo, ili mradi tu visivunje sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nani kama Samia? Kwa hiyo katika zile 4R tumeona kuna reconciliation, kuna resilience ambao ni ustamilivu. Tumemwona mama huyu amefanya uvumilivu kwenye mambo mengi sana, amefanya ustamilivu kwa mambo mengi sana. Lakini kipindi cha COVID, mnakumbuka kipindi cha COVID tumehangaika sana. Mama huyu, Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, akaruhusu chanjo ikaingia, lakini vile vile akapokea fedha ambazo zilikuja kujenga madarasa na miradi mingine ya afya. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Labda tu kama kuwe na mtu mwenye roho yake mbaya, lakini kama ni mtu mwenye akili timamu ambaye akili zake zinafanya kazi vizuri, lazima atakapozungumzia masuala ya maendeleo ya afya na sekta mbalimbali, lazima azungumzie bingwa huyu wa uchumi, Mama Daktari Samia Suluhu Hassan.